Vyake dhidi ya ufisadi kwenye mahakama huku akisema kuwa hatabadilisha alichokisema. Kama Stanley Nyaringita anavyoarifu, uhuru wa mahakama sasa umeonekana kuwa kwenye njia panda.
Vuta ni kuvute iwapo vita vya ufisadi kwenye mahakama imechangiwa na nia njema au ni siasa tu imeendelea kuchacha. Alhamisi, tume ya wanasheria ulimwenguni hapa nchini Kenya, ICJ, imemrai Rais Ruto kuchapisha taarifa ya kufafanua zaidi matamshi yake ya Jumanne alipodai kuwa wanaowasilisha kesi kupinga miradi ya serikali yake mahakamani wanashirikiana na maafisa wa mahakama wanaodaiwa kuwa wafisadi. Hata hivyo, Rais William Ruto amesisitiza kuwa atakabiliana na ufisadi ulioko kwenye mahakama. Katika chapisho rasmi Ikulu Jumatano, Ruto amesema kuwa ufisadi kwenye mahakama, bunge, wizara mbalimbali au hata kwenye umma haupaswi kulindwa na ngao ya uhuru wa mahakama. Vilevile, katika mtandao wake wa kijamii wa X, Ruto amesisitiza kuwa, na ninanukuu, "Mambo ya ufisadi wote ni yale nilisema," mwisho wa nukuu. Vita dhidi ya ufisadi kwenye mahakama sasa ikionekana kutawanya wabunge kwenye seneti na bunge la kitaifa.
Said last year that the current judiciary we have has gone rogue. While we appreciate that the rule of law and judicial independence should be respected, that one does not extend to judicial impunity and corruption. We are in a country now at the moment that Kenyans are saying, why hire a lawyer if you can pay a judge? And that is the we don't want to see. Mimi mwenyewe mwaka hii mwezi wa pili tukirudi bunge la Senate nitaleta motion ya kuchunguza zile pesa zinaenda kwa judiciary zinafanya kazi gani.
The National Assembly and Parliament is definitely under your knee. It cannot breathe, cannot act independently. Now you have attacked the judiciary. You want to put them under your knee so that they cannot also breathe. This amounts into dictatorship. When Kenyans went to vote, they were not looking for this kind of attitude. They were not looking for this kind of government.
Ruto anasema ati koti ipende isipende atatawala vile anataka. Ng'o si.
Chama cha UDA kikimuunga mkono rais na mwenyekiti wa chama hicho kwa matamshi hayo, huku akimrushia vijembe kinara wa Azimio Raila Odinga, wakisema Raila hapaswi kumkosoa Ruto katika masuala ya uhuru wa mahakama. Stanley Nyaringita, TV47.